Hivi we Mira, kweli kabisa umeshindwa kumpigia simu Nantes aje akusaidie? Umeamua kuweka kiburi na kuendelea kukaa hapa? Mira, sikiliza nikwambie, kiburi hakitokusaidia na kitu chochote. Angalia namna ulivyofanyishwa kazi, angalia namna ulivyo, mtoto wa mkate na mayai wewe. Kazi hizi ngumu utaziweza? Si bora hata mimi Hilda nimezoea kukuruka kara za hapa na pale kidogo angalau. Sasa wewe we binti unafanya mchezo, huyataki maisha. Unaona namna yule polisi alivyokuchapa wewe. Nakwambia tena, nisikilize, mimi ni mtu mzima. Huu mpango yawezekana ni mtu ametaka uje huku. Shauri yako, utapoteza kila kitu.
Hivi kwani nikipoteza kila kitu wewe kinachokuuma ni kitu gani? Kinakuuma kitu gani? Unajidai kutoa ushauri wa mama wakati kipindi chote haukwepo kama mama yangu. Unafikiri naweza kukusikiliza? Nimeshazoea. Hata kama nilikuwa sijapita katika maisha kama haya, lakini najifunza namna ya kuishi katika maisha kama haya. Wacha kujidai unajali sana. Ungekuwa unajali, ungenitafuta nikiwa mtoto, sio sasa hivi. Sikiliza nikwambie wewe. Unajidai mwenye huruma wakati mtoto mmoja umetupa huko, ameokota na kulelewa na tajiri, ukiwa unaomba na kuwa na tumaini la wewe kuwa tajiri. Mtoto mwingine umemkataa na umemwita mtoto sijui mdogo wako, sijui vitu gani, hata sielewi. Hivyo una matatizo gani mwanamke? Halafu umekaa hapa unajali.
Achana na hadithi za kusadikika hizo, nikwambie tu. Sasa hivi unajidai kama vile ni mtu ambaye unajiweza. Unafikiri yaani ungekuwa ni mtu ambaye sikufahamu, ningeachana na wewe na nikaenda na shughuli nyingine, lakini utachoka. Namuita dada, ananiita dada, ananiita shangazi, ananiita mamkubwa, ananiita. Hiyo sio kazi yako, na hujui ni kwa sababu gani mpaka imefikia hivyo. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kukaa ni kunyamaza tu, wakati ukisubiria kiama chako. Nakwambia tena, huu mchongo umechongwa, na kwa sababu wewe ni mjinga uoni, basi utaendelea kukaa na utaendelea kuteseka hapa gerezani kama jibwa, na usije tu unalia na kutaka oh, nisaidie, oh, kimepanda.
Unisaidie kama nani? Kama nani? Nihitaji msaada kwa mhalifu? Ningekuwa nahitaji msaada, ningempigia hata kujikomboleza komboleza kwa huyo baba yangu. Wewe ni kama nani? Wewe ni kama kikaragosi tu. Halafu kikaragosi nikiombe msaada? Inawezekanaje? Siwezi. Naitwa Mira, Mira Nantes, na sio Mira. Jina gani tena lile? Wilfred. Jina gani hilo? Huna hata haya wewe. Na ndio maana hata huyo mzee alikuacha akaenda kutembea na watu kadha wa kadha ofisini. Huna hata haya, hata kidogo. Nikwambie tu, achana na maisha yangu. Ingekuwa vizuri ungefikiria zaidi maisha yako kuliko haya maisha yangu, kwa sababu maisha yangu yasikuumize kichwa, mimi mwenyewe yananiweza.
Unajua ufungwa unakusumbua wewe, tena unakusumbua kweli kweli, mjinga wewe. Yaani umekaa hapa unaniambia kwamba Wilfred alikuwa na wanawake wengine, ndo kitu umeona uniambie? Huu mtoto vipi? Mjinga tu wewe.
Mke wa bosi tena umekuja nyumbani kwetu, nini kimekuleta jamani? Eh? Nikajua jamani huku kwenye vumbi huwezi kuja hata kidogo, kumbe kuna jika. Ah. Haya, mke wa bosi, karibu bosi mama. Tuseme hivyo sasa, tutasemaje? Tutushapata tena utajiri wa baba mkwe, tuwatamba. Kuna kingine kilichobaki? Ah, Beti, mbona najisaulisha? Unajua nitanuniwa. Bosi asemi bwana.
Bosi, karibu. Naona jamani mabadiliko. Ulivyokuwa hapo, ulivyokuwa unavaa manguo masala kulangwa, masantura, lakini sasa hivi ndugu yangu unapendeza. Fashion za wenyewe unazijua na unazipiga vizuri. Nimekubali. Hiyo gauni naweza kupata.
Hivi wifi, we huwa unanitafutia kitu gani? Huwa unanitafutia kitu gani lakini? Kwa nini unakuwa ni mkorofi? Kwa nini unakuwa ni mtu ambaye usiyesikia? Wifi, nimekuja kumwona mama tena mara moja. Naomba niitie mama niweze kuzungumza naye. Unajua, yani nikisimama hapa hata dakika moja natamani nikuzabe vibao. Kwa sababu gani? Wewe ni mjinga. Wifi, wewe ni mtu ambaye usiyetaka kuona furaha ya watu. Na ndio maana uko hivyo na mawigi yako ya kale hayo. Ni kweli mimi sasa hivi sio mwenzako. Unabidi ukubaliane na hilo. Mimi hapa siwezi kufanana na wewe. Hata hiyo zamani sijawahi kufanana na wewe. Una roho mbaya wifi. Upendi kuona watu wakiwa na furaha. Mnafiki.
Natukanwa na mgeni. Unafika nyumbani kwetu na kuanza kunitukana. Kipi kinachokufanya unitukane? Nimefanywa nongwa gani mimi? Hivi we wifi, kubadilisha tu maisha kidogo, unapiga honi kwa kasi, utasema mtu ambaye mwenye nacho. Mpaka pesa itoke kwa baba mkwe kibaba kibaba, ipite huko ipite ifikie Tobias ndo ikufikie. Ndo kisa wajidai una mabadiliko. Hivi we wifi, una akili timamu kweli wewe? Nimegundua wewe si mwanamke wa waume wengi. Kuna mwanaume dokta, yani unatakwa takwa tu. Unamtaka mama?
Mimi ndo mama leo. Hebu nikuulize wewe, kwani utanifanya nini? Ndio natakwa takwa. Ndio maana umekauka, Januari mpaka Disemba umekauka. Umekauka kama ulikula mfuko. Unajua Beti, umezoea kunifuatilia sana. Wewe ni mpuuzi. Tena huna akili. Na ndio maana maisha yako yote utakaa na mama yako hapa. Huna mahali popote pa kwenda. Namwonea huruma sana mama. Ni mtu mzuri, ana roho nzuri, lakini watoto waliopata ni kichefuchefu. Asa wewe Beti. Na nikwambie tu kitu kimoja, kaa mbali sana na mimi. Kwa sababu mimi na wewe hatuwezi kufanana. Mwenda wazimu wewe, una wivu. Maisha yako yenyewe yameganda. Januari mpaka Disemba una maisha ya vile vile tu. Huna mabadiliko. Mwangalie na kichwa chake kama nunda ya ubuyu ambayo imesahaulika sehemu ambayo sio. Wewe utanifanya nini mimi Andora? Una nguvu hata za kunipiga?
Mama, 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 mama. Makucha yameanza kuonekana. Hey, huyu ni Andora mpya ndo anaonekana hivi. Hebu fanya utoke bwana. Toka na vipesa pesa vyako, hatukutaki hapa nyumbani. Nenda na shughuli zako. Muone mwanga.
Unanipigia nini we mwanamke mwenda wazimu kichaa? Wacha nikwambie tena, ukifungua mdomo wako kwa mara nyingine nitang'oa hilo wigi na kucha. Maumivu yake unayajua. Mjinga mkubwa wewe. Kaa mbali na mimi na familia yangu. Mwanangu, unajua nilikuwa nakimbia huko ili nije nikuwahi wewe. Na wewe ulikuwa unaondoka. Umeshindwa hata kunisubiri dakika mbili. Yaani kidogo nifunjike huko barabarani nikiwa nakimbia. Unaendelea Andora? Vipi Tobias hajambo huko? Naendelea vizuri mama. Hajambo kabisa. Anakusalimu. Mama, nilikuwa nimetoka ndani. Si unamjua Beti na mauzi yake. Nikawa mnatembea tembea, labda ningekuona mahali. Na nisingeweza kumwachia hii pesa kwa sababu angeifanyia matumizi mengine. Alafu ingekuwa haijafika mahali.
Husika mama yangu.
Amekufanya nini tena huyo Beti? Wachana naye, ni mpumbavu huyu. Unajua Beti hana adabu hata kidogo. Hata mimi mama yake mwenyewe haniheshimu. Yaani anafanya vile kama mwenda wazimu, anafanya vitu anavyoviona yeye ni sawa. Hilo ndo tatizo la Beti, na ukimwambia hichi sio sawa, mnaanza kuwa maadui. Huyu wifi yako sijui ana changamoto gani katika kichwa chake, hajui hata kutofautisha hili ni baya na hili ni zuri. Yaani tu kama kuku mwenye kideri.
Tuachane na hilo mama. Vipi? Tobias ameniambia nikuletee pesa, lakini amesema hii nyingine kiasi utaweka kwenye ile akaunti aliyokufungulia, na uhakikishe unaficha ile kadi asione mtu yoyote, kwa sababu unajua wakiiona, hasa Beti mama, hautokuta hata shilingi 100. Kaka Tobias, afadhali nimekukuta kaka yangu, maanake ofisini kwenu hapa kama kuna majini. Sio ufanye kazi tena, majini wameajiriwa. Kaka Tobias, hapa kuna vimbwanga. Juzi nilivyofika ndugu yangu nikaambiwa na yule sekretari, sijui anaitwa sekretari yeye, hivyo hivyo nimetamka vizuri ndugu yangu. Basi nikaambiwa nipeleke chai kwa nani yule, anaitwa nani, dada nani yule, dada Makunga, anaifunga vikunga vyake pembeni na pembeni, anaitwa nani yule? Ah, jina limenitoka huko huko. Nikapeleka chai. Chai yenyewe nikaambiwa niweke sukari na chumvi. Nikapeleka kama nilivyoagizwa, sukari na chumvi. Mimi nikafikiri mtu anaenda kukata waro kakaangu. Mara kidogo nashangaa naitwa, nasemwa nasemwa, wakati nimeagizwa nipeleke hivyo. Kakangu nanijua Kidawa, sina mbambamba, sina shida na mtu, sina chokochoko na mtu. Nashangaa naanza kutukanwa mimi, naanza kuambiwa sijui masikini, sijui umenileta hapa.
Chai ya chumvi? Mbona sijawahi kuona chai hiyo ya chumvi? Chai ya chumvi ni chai ya aina gani? Sikiliza nikwambie Kidawa, najua una mapungufu yako, lakini wewe na Beti sio sawa. Wewe Kidawa ni mtu mwingine tofauti kabisa. Kidawa, hii ni sehemu ya kazi. Sitaki mwanze kuwa na mizozo na maugomvi kama unavyokuaga na Beti. Najua kichwani kwako angalau unaweza kufikiria vizuri. Sio kwa sababu nimekuleta hapa mkaanza kugombana. Nataka muishi kwa nidhamu katika hii ofisi. Alikuagiza upike chai ya chumvi. Agi unamaanisha ama ni Nana? Kwa sababu sielewi. Na mlikuwa mnagombania hapa ofisini ama ni nje ya ofisi? Kwa sababu kama ni hapa ofisini sitovu.
Kaka yangu, kweli ubosi umekuingia. Kakangu, mbona umenibadilikia kiasi hiko? Kwani mimi nilikuwa najua nini? Nilikuwa najua nini kaka yangu? Mie nimeambiwa nipike chai yenye chumvi, ndo nikapeleka chai ya chumvi, hata mimi sijawahi kuisikia. Ehe, yule yule kimti ukwaju anaweka pale, ndo huyo huyo anaitwa Agi, ndo aliyeniambia mimi. Mimi nikapeleka. Huyo Nana huyo ndo alikuwa anachonga sana mdomo. Mimi nikamwambia vile ilivyokuwa, lakini bado akaanza kunitukana matusi. Sasa hapo makosa yangu vipi? Kakaangu, kama umenipatia kazi ili uje unisengenye, niambie tu. Mimi niko tayari kurudi pale kwa mamangu nikakae bure. Sidaiwi kodi, hakuna kitu chochote kinachonigusa. He? Naona sasa kweli ubosi umekupanda kichwani. Badala uwaulize hao, unakuja tena kunipigia mimi kelele. Kidawa, nini tena, makosa gani hayo? Nimekuja kwa kakaangu nikajua mtetezi, kumbe jamani tena ndo simba simba.
Kidawa mdogo wangu, katika eneo la kazi mimi ni kiongozi wako ama bosi wako. Tukiwa nyumbani mimi ni kaka yako. Unaweza ukanichezea vile vyovyote unavyotaka. Kidawa, hii kazi ina umuhimu kwako kama ilivyokuwa kwangu. Hii kampuni sijaambiwa nikae tu hapa kwa bahati mbaya. Niko hapa kwa sababu natakiwa niifikishe hii kampuni mbali, na nyinyi nyote mnataka mshahara. Nikifanya mchezo katika hii kampuni, mdogo wangu, mtapata mshahara. Unatakiwa uwe mwelewa na unielewe ni wapi ambapo natokea. Wewe ni mtu wa kunisaidia.
Sio mtu wa kunisababishia tena matatizo katika ofisi. Nadhani umenielewa. Nitaongea na Nana na huyo Wagi niweze kujua ni nini hasa kilitokea. Haya, nikutakie kazi njema.